Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea kuelezea kwenye kipindi chetu haki ya mtoto katika Uislamu. Jana tulizungumzia taarifa ya mtoto katika Uislamu, na sisi tumechagua jina la atifl kwa sababu atifli, kwanza hichi kilima katika kukitamka chatakiwa toe itiwe shadda. Atifli ni mtoto ambaye kuanzia kuzaliwa mpaka kubalighi, au tukazungumza kwamba mdogo yoyote, hata kwa wanyama waweza kumuita tifli. Kadhalika hata vitu vidogo vidogo katika jamadati hutumika katika, waweza kuita tiflun, na jamaa yake ni atfalun, na wa kiume ni tiflun na wa kike hutumika tiflatun, au pia waweza kuita tiflun. Na Qur'ani pia ikaja kuonesha namna gani watoto wamezungumziwa mpaka ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nur aya 59 alipotuambia, wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu. Katika surati Nur, katika kuelezea namna gani twataka tuamiliane na watoto, tuwe na limit na watoto, tusikae siku zote maadamu ukasema mimi ni baba, mimi ni mama, mtoto kwa baba hakui, mtoto kwa mama hakui. Ndiyo, hakui kwa kuwa atakuwa yuko sawa na wewe, la, lakini atakuwa kuwa sharia sasa haimwiti tena ni mtoto, hata kwako wewe ikiwa ni mtoto wako. Wakatuwekea limit, vipi wataweza kuingia vyumba vyetu wakiwa ni wadogo sawa, lakini wakishakubalighi falyastadhinu, lazima sasa hapo yatakana permission, yataka ruhusa. Shahidi katika hii aya, fa idha balagha al-atfalu, watoto wakibalighi, manake akishakubalighi si watoto tena, na hawezi kubalighi ila kwamba alikuwa ni mtoto. Na kama tulivyoelezea, henda kukawa tiflun ikawa imekusudiwa ni mwanamume, naweza ikakusudiwa tiflun ikakusudiwa ni mwanamke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatwambia, thumma nukhrijukum tifla, kisha twawatoa katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa ni wadogo, watoto wadogo, kama alivyotuelezea katika Suratul Hajji aya ya 5. Kadhalika Suratul Nur aya 31 Mwenyezi Mungu akazungumzia akatwambia, awi tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, wakasamehewa kwamba twaweza kukaa nao wanawake, waweza wasijistiri itakiwavyo kama kujistiri mbele ya mwanamume alokamilika, ikiwa ni watoto ambao kwamba lam yadhharu ala aurati nisa, bado hawajaelewa uchi ni kitu gani. Yani yule mtoto maadamu hajaelewa uchi ni kitu gani, mwanamke si lazima mbele yake ajistiri kama kujistiri mbele yangu mimi. Na hii yakusudiwa mwanamume ambaye mtoto ambaye kwamba ni si maharimu yako. Manake mimi na mwanamke ambaye si maharimu yangu wala si mke wangu, ni lazima ajistiri. Ameruhusiwa abakishe uso ukiwa hauna makeup na vitanga vya mikono miwili vikiwa havina hina. Shati tuelewe. Wa manake wanawake wasema mikono si lazima kufinika, uso si lazima, mimi nakubaliana na wewe, lakini si lazima wakati gani? Ukiwa uso hauna makeup, hauna pambo lolote, na mikono hauna vidole hukutia Vidole vya kucha havina hina, havina rangi na mikono hukutia hina. Ukishakutia hina, hatukwambii finika mikono, twakwambia kwamba aya imesema wala yubdina zinatahunna, hufai kudhihiri pambo, na kila mmoja ajua hakuna tia hina kwa kutisha, hutia hina kwa kupendeza. Hina ni pambo. Ukisha kujipamba lazima utafute gloves. Ukiwa mikono haina pambo haina tatizo. Kwa hiyo mtoto maadamu hajajua kwamba mtoto wa kiume hajui mwanamke kwamba akiwa amevaa nguo zimembanabana akakiona kifua, angalia kifua, angalia kiuno, angalia sijui nini. Maadamu hajawa na uelewaji, hajawa na utambuaji wa kutambua na wa kuelewa mwanamke uzuri wake kwa kwenye kitu gani, huyu huambiwa ni mtoto lam yadhharu ala aurati nisa. Ifanye vice versa au ifanye kwa kinyume na mtoto wa kike hajajua mwanamume ana uzuri gani, kifua, shoulder, sijui nini, vile vitu ambavyo kwamba mwanamke huvutiwa na mwanamume. Sisi wanaume tuna vitu tukiviona kwa wanawake huvutika, na nyinyi wanawake mna vitu mkiviona kwetu sisi huvutika. Mathalan, kwa mfano, sisi tumeambiwa kuanzia juu ya kitovu si uchi, lakini kuna watu wakikiona kifua khalas hutoka kwenye. Sasa je, mwanamume afaa kukaa mbele ya mwanamke kifua wazi tu hivi hivi? Madamu itakuwa ni fitna, madamu ni kitu ambacho kwamba chawavutia wanawake, tutamwambia la, kwa sababu sadda lidharia, kufunga ule mlango wa kusababisha fitna, kufunga ule mlango ambao kwamba utaweza kuleta tashwishi na kutia wasiwasi na kufanya, na kuleta tahyid, kupeana feelings. Kilma cha tifl Waarabu wanakitumia jaria, kijana cha kike, jariyatun tiflatun wa tiflun wa jariyatani tiflun wa jiwarin tiflun. Yani mwanamke akiwa mmoja wasema tiflun, wakiwa wawili tiflun, wakiwa wingi pia hutumia tiflun. Kadhalika na mtoto wa kiume ghulamun tiflun, ghilmanun tiflun. Kwa hiyo mtoto mmoja aitwa tifl, wawili tifl, wengi pia waweza kusema tifl. Ni mfano katika kilima cha Kiarabu aljunub, waweza kunena junub, mwenye janaba mmoja ukasema junub, wawili ukasema junub, na wengi pia ukasema junub. Lakini hii ni taarifa ya kilugha kama tulivyoelezea. Kuna na maana ya maanaha zamani, maana ya tifli ki stages yaanzia vipi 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 vipi, yani kwa lugha panufu, yani ni wakati gani waanza atufula, utoto. Utoto, tufula ni ule utoto, na mwenye tabia ya utoto huitwa tufailiyun. Huyu ni tufailiyun. Kuna utoto wa kuwa stages ni mtoto, kuna na tabia ya utoto. Waweza kumwona mtu mzima lakini ana tabia ya utoto, watoto wadogo. Yule mtu mzima huitwa tufailiyun. Huyu naye ana mambo ya kitotototo. Yeye si mtoto mdogo, pengine ana miaka 50. Na ndio siku zote ukaona watu wakwambia miaka is just a number, miaka ni nambari tu, kizingatiwacho ni akili yako, ufahamu wako, kwa sababu kuna watoto wadogo lakini wana akili ya watu wazima, na kuna watu wazima wana akili za kitoto. Na hii imethubutu hata ki khuluqiyin na khilqiyin, kimaumbile na kitabia. Utakuta kuna watu miskini Si kuwa ajifanya, lakini miskini ni mkubwa, lakini bado akili yake ndogo. Na kuna watoto wadogo wana akili, watu wazima bado hawajafikia akili zao, lakini si aghlabu. Haya ni matukio yatukia, si kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia hii stages ya kiwakati, kwamba tukitamali katika hii aya tutaweza kuona wakati gani aanza kuitwa mtoto mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya ya 5 atuambia, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi, enyi watu. Na hapa sana ukisikia ya ayuhan nasu, maana yake ni wale ambao kwamba bado hawajaamini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana khitabi tofauti tofauti, na atufundisha sisi namna gani tuweze kuzungumza na watu, kwa sababu kuna watu ambao kwamba wakataa. Huyu ndo yule ambaye aitwa ya ayuhal kafirun, anajua lakini yeye amekataa. Kuna watu hajakataa lakini hujamkinaisha, huyu huwezi kumuita ya ayuhal kafirun, ya ayuhan nas. Kwa hiyo saa ingine kuna mtu ushamuelezea, ushamfafanulia, ushamwekea clean, akakwambia bwana sawa, lakini mimi sitaki kukuamini, sitaki kukubaliana na wewe. Yani taanutan, upasito, basi hataki tu. Kwa nini? Basi tustaki. Huyu ni tofauti na yule mtu bado sijakufahamu, bado sijakuelewa. Huyu ni tofauti na yule mtu bado hajaelezwa kabisa. Sasa hawa lazima katika kuzungumza nao kuwe kuna tofauti ya maelezo. Hapa Qur'ani yatupa malezi kwamba wakati umetoa instruction, wakati umetoa rules, kuna watu zitawafikia, kuna watu hazitowafikia. Na usitosheke wewe, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuwa ametuma mitume, lakini anatuonesha kwamba mitume kuna watu bado hawajawafikisha, yani hawajafikia. Na ndio ukaona katika Qur'ani tukaekewa wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, yule ambaye kwamba hajawahi kusikia Uislamu, yule ambaye kwamba haujawahi kumfikia Uislamu mpaka akafa, huyo hawezi kwenda kuadhibiwa. Lakini leo utaona hizi serikali za kitwaguti, na hapa ndipo utaona mimi pale ninapokariri ya rate, lau ingekuwa wakati watu wataka kuunda constitution wakaita na Waislamu walobobea katika kuijua Qur'ani, kuzijua hadithi za Mtume SAW sallam, wakawaguide at least, wakawapa rules na sharia kuweza kuweka katiba ambayo kwamba yakubaliana akliyan na dhauqiyan, kiakili na kitesti. Leo wewe serikali ya mke tu iseme jambo fulani halifai, polisi nao watukue amri. Mimi sijasikia waambie serikali imetangaza. Imetangaza wapi? Kwenye TV. Kwani mimi wewe kiwa mimi sina TV kwangu umenifanya vipi? Imetangaza kwenye redio, kwa mimi sina redio. Imeandika kwenye magazeti, kiwa mimi sina gazeti. Kwanza elewa yule mtu analielewa jambo gani. Kwa nini wewe fanya hili? Kwa nini makosa? Ajua huyu kwamba mtu hajui kamwe, we tayari shauri yake, ajua hajui. Huku ni kumkosesha mtu uhuru, huku ni kumkosesha mtu haki yake. Angalia Qur'ani, angalia Allah jalla jalalu alotuumba, ametaka atuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi nimewaumba muweze kuniabudu, lakini juu la kuwa mimi nataka nyinyi muniabudu, bado sijawaambia kwamba aso niabudu moja kwa moja motoni. La, ulijua kwamba atakiwa muabudu? Mimi sikujua, mimi sikufikiwa. Hatukujua kamwe kama kuna mtume, hatukujua kamwe kama kuna dini ya Kiislamu, basi hakuna adhabu. Lakini leo wewe binadamu wataka ukiweka rules, anayepata ile ilani asopata shauri yake, mimi sitaki kujua. Hasa ukipata wenye kuifuatilia ile sharia ni watu hawana ubinadamu, hawako ma educated.
Kuta baadhi ya polisi muamala wao si muamala mzuri kabisa. Sura mueleweshavyo, sijui, sikusikia, sijapata information hiyo, hiyo si kazi yangu. Sasa we kazi yako nini? We si binadamu? We huna kazi ya ubinadamu? Na utakuta pengine jambo lile halina madhara kwa mtu, hakujidhuru yeye, hakumdhuru mwingine, hakumsababishia matatizo watu wengine, la basi tu miskini ni jambo ambalo kwamba basi sharia halitaki, lakini halijakuwa pepula, halijatangaa. Na ndiyo yatakiwa saa ingine wewe mzazi na wewe kiongozi na wewe serikali uende kwa muhula. Angalia, Qur'ani ilikuja mwanzo ikakataza tembo. Hakuna mwenye akili yake timamu anaweza kukwambia lakini tembo bwana ni kitu very important katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hakuna asokunwa tembo akajiona mimi nimepungua jambo kuliko anao tembo, na hakuna alokunwa tembo kisha akaacha akaona sasa hivi mimi siko sawa, lazima nirudi niwe mlevi. Lakini madamu ni kitu chafanyika, wata twende nacho step by step, step by step mpaka kizoeleke kwamba hichi kitu khalas sasa hakitakiwi tena. Lakini wewe wawaja khalas hatutaki kitu fulani, kidogo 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 mpaka lile jambo liwe sasa limetangaa, limeenea, laelewa, watu wamelielewa itakiwavyo. Sasa hapo endao kinyume astahiki kuchukuliwa sharia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'th, ikiwa muna shaka, muna wasiwasi, hamuna uhakika katika masala ya kuwa nyinyi mukifa mutafufuliwa ili mupate kulipwa yale matendo mlikuwa mkiyafanya. Fa inna khalaqnakum, basi chukueni kumbukumbu muelewe taarifa yenu nyinyi mumekuwa vipi. Fa inna khalaqnakum min turabi, sisi tuliwaumba na kitu ambacho kwamba wewe hivi sasa huwezi ukajifakhiri nacho. Hakuna weza kuchukua mchanga akapiga nao picha akasema angalia mimi ni huyu asili yangu. Elewa wewe, usijigambe, usijiproud, usiwe na kibri. Sisi tumewaumba kwa mchanga. Thumma min nutfatin, tukajalia hu mchanga katika mpangilio wetu ukawa wewe uweze kutoka na sperms ambao asli ni mchanga. Hebu mchanga utoa sperms? Lakini ni kitu unbelievable, huwezi kukiamini ikiwa huna imani ya yule aliyeweza kukicreate kitu kama hicho. Ukapitia marahili, wa khalaqnakum atwara, tukawaumba nyinyi step by step. Min nutfatin, sperms hizi zikakaa, nani alizofanyia fertilizer mpaka zikawa thumma min alaqatin, baadaye zile sperms hubadilika zikawa pande la damu. Thumma min mudghatin, kisha ile damu ikabadilika ikawa nyama. Hebu leo tukueni damu muiweke, itakuwa nyama? Itaharibika. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, kuna ambao kwamba zaendelea ikawa ni kiumbe, kuna zingine zikaharibika. Linubayyina lakum, ili tuweke wazi nyinyi. Wa nuqirru fil arhami ma nasha, hukibakisha katika uzao kile tukitakacho. Mimi na wewe ni katika tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mimba nyingi zilipotea, kuna mimba nyingi ziliharibika, lakini ila ajali musamma, hii yote ina muda maalumu. Kuna wazaliwa kwa miezi 6, miezi 7, miezi 8, miezi 9 mpaka miaka 4. Thumma nukhrijukum tifla, hapa ndipo tutakapo, kisha twawatoa nyinyi hali ya kuwa ni mtoto mdogo sana. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mufikie wakati ambao kwamba nyinyi mwafaa kuitwa sasa ni watu wazima. Kwa hiyo utakuta hii aya imeelezea marhala ya umri wa mwanadamu Na hii aya ni darasa tosha lau tukiwa twataka kuchambua elimu ziliomo ndani ya aya kama hizi. Lakini lengo la sisi kuielezea aya kama hii ni kwamba Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba wewe ulitoka hali ya kuwa ni tifli, ni mtoto. Na kwa nini tuelezee hii aya hii? Kuonesha Mwenyezi Mungu akuzungumzia wewe hali ya kuwa ni mtoto, ili uone kwamba Qur'ani haijakuacha wewe mtoto, imekuelezea vizuri sana, ikaelezea stages za kuanzia wewe utokane kwenye uzao wa mamako, ndio utakuta mpaka ufike katika umri wa kubalighi, ndio utafika utakuta wanazuoni wasema thumma nukhriju kulla wahidin minkum tifla, twamtoa kila mmoja katika nyinyi hali ya kuwa ni mtoto mdogo. Insha Allah usiende mbali, kaa karibu na TV yako ili tuje kukumalizia maana ya mtoto na kwa nini Qur'ani imemzungumzia sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.